Eneo hili linalopatikana Njoro, kaunti ya Nakuru nchini Kenya, limekuwa kivutio kwa watalii na wakazi kutokana na asili yake ya kipekee ya kuyumbayumba mtu anapotembea juu yake.
Hata si tukiwa wadogo tulipata tu hapa. Siku hizi ndio inajulikana sana juu siku hizi hata ndio watu wanakuja wengi. Si kama hiyo siku za kitambo. Hata ng'ombe zinakulanga huku ndani. Ndio maana hii nyasi haikuangi kubwa sana.
Twashindaga tu huku ndani. Watu wakikuja tunaonyesha venye kunaenda. Hata tena ukikuja una bounce hivi ni kama ni tizi unapiga.
Na wakazi wa eneo hili wanasema kwamba wakati fulani kitambo, miaka kama 50 zilizopita, eneo hili lilikuwa ni bwawa. Lakini baada ya muda maji yalitoweka, ingawa kwenye upande wa chini wa ardhi hii kuna maji, ila huwa hayaji juu hata mtu anapotumbukiza mguu ndani. Eneo hili walilolipa jina Kainaini, ambalo ni neno la jamii ya Kikuyu linalomaanisha ardhi inayoyumbayumba, lilikuwa limetelekezwa kwa muda mrefu, lakini umaarufu wake sasa unawafanya wakazi hapa kuwa na hamu ya kuihifadhi kwa minajili ya kuwa kitega uchumi cha utalii.
Sasa tunaona ikiweza tuseme ifensiwe hivyo inaweza tusaidia kama tuseme venye watu wanakuja hivyo.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuja katika bouncing ground ambayo inapatikana sehemu ya Njoro, Nakuru County. Mahali hapa nilikuwa nimepata kusikia kutoka kwa marafiki zangu, wakaisifia kwamba ardhi inatetemeka ukisimama ndani. Nimeshuhudia, nimeona, na ingawa sijaingia ndani sana, ni mahali ambapo watoto na familia wanaweza kuja kujiburudisha. Oh, mimi mwenyewe naogopa maji, sasa ninaogopa kukanyaga ipasuke niingie ndani. Sijui kuogelea.
Ingawa utafiti kamili haujafanywa kuhusu asili hii ya kipekee, wataalamu wanakisia huenda imesababishwa na mabadiliko ya kijiolojia.
Do form a spring-like effect.
Tabaka za nyenzo laini na elastiki kama vile mchanga zinatengeneza muundo wa kubonyea ambao unasababishwa na shinikizo la hewa na maji yaliyo chini ya ardhi. Kutokana na hili, mchanga na udongo unaelea juu na maji yanasalia chini na hayawezi kupanda juu, hivyo kusababisha ardhi kubonyea. Mtu hawezi kuzama kwa kuwa mchakato huu wa kijiolojia umetengenezeka kwa muda na mimea iliyomea juu pia imeoza na kuipa ardhi safu nene ambapo watu wanaweza kusimama.
Kuhusu hatari wanayohofia baadhi ya watu kwamba huenda ikalikumba eneo hili siku za usoni, anaeleza.
That when there's a dam,
Mahali ambapo kuna kidimbwi huwa kuna mchanga mwingi ambao unajikusanya kwa sababu maji yanayoingia ndani huwa na njia ya kutoka, lakini mchanga hautoki. Hii inamaanisha kwamba shinikizo la hewa lililoko ndani likilipuka litakuwa janga kubwa kwa watu watakaokuwa humo ndani. Na pia tutambue kuwa mchakato wa kijiolojia kwenye eneo hili bado unaendelea.